Ndwara kũrĩa kwa magego na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ acokete kũhũthagĩra andũ wana ũkahũthĩra wana. Niĩ ndũkũhũthĩra. Ndoka thaa ici na ndiroka ndĩ mũrakaru na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ ndoka thaa ici na ndiroka ndĩ mũrakaru na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ acokete kũhũthagĩra andũ wana ũkahũthĩra wana. Niĩ ndũkũhũthĩra wana. Karangũ wambirie o gũthumba hwainĩ mwega. Ndoka thaa ici na ndiroka ndĩ mũrakaru na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ acokete kũhũthagĩra andũ wana ũkahũthĩra wana. Niĩ ndũkũhũthĩra wana. Karangũ.
Basi bila shaka maneno ni kama unavyoyasikiza. Kwa wale ambao hampati nafasi ya kuelewa lugha hiyo, inasema maneno mazito mazito mazito, na tunaweza tamani kujua ni kitu gani kinaendelea. Nitaendelea na lugha hii nikijaribu niwezavyo kuchachanua kile kinafanya huyu mama awe sio kama mama tena. Ni nani amemkosea huyu mama? Kuna mtu mmoja ambaye ni mzuri sana katika upande wa kupeana usaidizi, na katika social media amekuwa akijulikana zaidi na malimwengu kama Bwana Karangu Muraya, kama vile huyu mama anavyomtaja. Mie niko hapa kwa sababu ya tetezi za huyu mama, tukajue ni nini haswa, maana kana kwamba kuna mihemko wawili wakichamzana, kuna kutokea mmoja wa kuwasikiza na kujaribu kujua ni kitu gani, ili kama ni marubano yasitiswe. Basi karibu sana mtazamaji na msikizaji, kituo ni chako OYBN Breaking News, kituo kinachokuletea maibuko, vituko, visa pamoja na sarakasi. Tujifunze na tufahamu katika mambo haya yote ni sisi yanakujia. Ukitenda mema au utende baya, mpira ni ule ule. Hawa ni watu wa mlima, lugha yao ni lugha atiriri. Lakini mama huyu amekasirika sana. Kitambo nikupatie uhondo kamili, pokea video hiyo. Chemza Bogo. Wakati hawa wanalia, kuna wengine nao kule wanasakata tu, maana ni kuchochea kuchochea. Hiyo nayo ni kuchochea kuchochea huyu mama, maana ni kipindi cha uchochezi. Kitambo nikuletee uhondo kamili, ningejiomba kwako juu ya ku like na ucomment, usubscribe. Najiomba kwako subscribe, like kwa upendo. Ni vizuri tuweze kuyachachua yaliyo kitendawili. Huyu mzee ambaye anazungumziwa na huyu mama ni mzee amejulikana sana katika ulingo wa social media, lakini sinda yake ilianzia wapi? Ni kusaidia au ni nini? Ni kuonewa kijicho au ni kitu gani kilifanya watu waanze kukosa kuona mema aliyokuwa anayafanya au anayafanya? Mara kwa mara msaada wake umekuwa na umaarufu mwingi na sifa kemkemu, kwa sababu ya wale wasiojiweza, wengine wakisafirishwa nje ya nchi.
Huyu mzee amekuwa msaidizi katika njia moja na nyingine, wapeleka wahitaji matibabu hata nchi za nje na kwingine wasiojiweza kujipata mikononi mwao akiwasaidia. Lakini mambo haya yote baada yake ni kitu gani kimechibuka? Na tunasikia watu wa mlima sio wabaya. Wacha tusikize.
Mtu mwenye ako na wivu na mtu. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo angelikuwa na voti. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo angelikuwa na votia Ruto. Ruto angeona.
Basi ni kama hivyo unavyopata mihemko. Enyi watu wa milima sio watu wabaya. Lakini ni kitu gani kinachangia mtu mwenye kujitoa na kujipeana na kutoa misaada chungu chungu? Ni kitu gani kimefikia nafasi ya lalama za anaosaidia kulipuka? Ni kuonewa ama ni kitu gani kinaendelea? Tunajua katika kusaidia changamoto hutokea kwa wanaokupenda na kwa wasiokupenda. Katika neno msaada, iko na wasiofurahia unachokifanya na iko wenye kufurahia unachokifanya, lakini sana sana unayefanyia anafaa kufurahi. Lakini ikiwa kuna dhuluma, haki yake atatafuta kwa njia zote mpaka ijulikane iliyokuwa haieleweki. Huyu mzee amekuwa mstari wa kwanza kusaidia, na ni vizuri sana kusaidia wasiojiweza. Najiomba kwa sababu ya vile ambavyo mambo yalivyo.
Baba Ngai nĩ wega, Ngai nĩ yakwa nĩ nginya magũrũ thaa ici.
Huyu naye ananegua miguu yake juu,
Ngai Baba, Ngai nĩ wega, Ngai nĩ wega. We nĩ kũnjonorera thũ ĩyo yakwa, ĩyo nĩ thũ ya mũtũrĩre wakwa. Ngai, ĩyo nĩ thũ yakwa nĩ nginya magũrũ thaa ici.
anasema huyu mzee ni adui katika maisha yake.
Ngai.
Huyu mzee Bwana Karangu Muraya, hiyo miguu ananyanyua wasiopata lugha hii, anashangilia akisema haya yanayotokea kwake, badala ya kushikwa na hofu kwa sababu ya mwenzie kujipata katika pambano. Hiyo miguu sio kwa kiwanja cha mpira inapatikana, yuko mahali anajinyoosha akicheza na miguu. Wakati huyu mzee msaidizi wa wanyonge na wahitaji amejipata katika kizaazaa, na tutakuja kujua kizaazaa chake kilitokana na kutowasaidia au kuwasaidia, au ni nini inachangia watu wahemuke na kufurahia hivi. Nitakuletea mengi ili ujue. Wakati mwingine kusaidia ni kuzuri sana, na wakati mwingine lawama ni nyingi katika kusaidia. Tutakosa kusaidia ama tutasonga mbele na kusaidia. Na katika ulingo wa kusaidia kuna mitego ama hamna mitego. Na katika kusaidia kuna marubano ama ni njia imenyooka. Kama watu wa kawaida wasiopata msaada wanafurahia hivi, je, na wenye kusaidiwa wanafaa kuchemka na kuchangamka hivi? Huyu anamsifu Mungu badala ya mikono kuinua juu ni miguu. Anasema Mungu ni asanti kwa kutekeleza haya kwa adui huyu wangu. Yale mambo yanayomkuba katika social media, Mungu nakushukuru, ndivyo anasema. Anasema umetekeleza lililokuwa linamfaa huyu mtu, na mimi nakushukuru kwa sababu umeadhibu adui yangu. Hivyo katika lugha ya mlima ndivyo huyu mtu anavyojiogea, ili wale ambao hampati lugha ya Kiswahili mwelewe.
Katika safari kuna miinuko na kuna miteremko, sawa na kusema nyanda za juu na hata nyanda za chini. Na kwa hivyo katika maisha kunao changamkia unapopata mabaya, na katika maisha kunao wanaochangamka wakati umepata mazuri. Sijui katika maisha upande wako umejipata upande gani? Nakuja kukuletea yanayochimbuka katika social media ili ujue na ufahamu. Nimesema huyu mzee na sio mama, ni mzee. Anasema asanti Mungu wa mbinguni kwa kumpata huyu adui yangu na kumpeana katika mambo ya kuanikwa na mambo yasiyompatia nafasi ya kuimarika vizuri. Ati asanti Mungu kwa sababu ya tendo hili. Tutaendelea na kujua mzee huyu Bwana Karangu Muraya ni kitu gani kinafanya huyu mzee amfurahie wakati anasema amekubwa. Ni mikumbo gani hii? Ni mabaya gani haya yanafanya mtu arukaruke na miguu ikiwa juu ya kichwa? Sikiza, sikiza, sikiza ili tujue ni nini kinaendelea haswa. Sikiza kwa lugha hiyo anayoitumia yeye mwenyewe.
Mũtũrĩre wakwa ĩyo Ngai magũrũ thaa ici. Ngai baba, Ngai nĩ wega, Ngai nĩ wega, we nĩ kũnjonorera thũ ĩyo yakwa. Ĩyo nĩ thũ ya mũtũrĩre wakwa Ngai, ĩyo nĩ thũ, ĩyo nĩ thũ ya mũtũrĩre wakwa ĩyo Ngai ũmĩconorete ũguo Ngai.
Basi ni kama hivyo anachangamka, anachangamka. Sijui kama mambo yalianzia,
Nĩkwendete,
sijui kama ilianzia.
Nĩkwendete ngoro ĩno yakwa, nĩkwendete nĩ ngoro ĩno yakwa, nĩkwendete.
Hayo mambo ambayo hayafai kufanywa na mtu ambaye anasifika. Ukipenda mtu anayejulikana na watu wengi, kuna mambo yanahitaji busara zaidi. Tutakuja kuangalia kama ni bayana ya mambo haya yanayochangia marubano haya yote, kwa sababu kwa mtu ambaye amekuwa public figure, nayo mambo ambayo sio vizuri kuyaweka wazi katika umma. Unapojipata wewe ni msaidizi au mmoja wa wanaojulikana zaidi, kunayo mambo inahitaji busara zaidi, ili usikapigwe ukaseme umeinukiwa. Tutakuja kuyachambua ni mambo gani haya. Sana sana mambo ya wawili wanaopendana usiyaweke hadharani kwa umma, na pia sio kwa mtu anayetambulika, ni mtu yeyote anayejiheshimu. Kuna mambo hauwezi yaweka uwazi kuhusu wewe na umpendaye. Jambo hili linaponenwa kupitia mtandao, watu wote ni vigumu kuweza kukufurahia. Na kwa hivyo Mr. Karangu Muraya, huenda ikawa mengine yanajileta kwa sababu ya jambo moja hadi nyingine katika social media. Na kwa hivyo pole sana Bwana Karangu.
Talk in English. I can't.
Nasikia
Talk in English. I can't. Kwaria nĩ arie. Talk in English. I can't. Talk in English. I can't. Niĩ ndirĩ mũthomu.
kijulikana kama public figure, kuna mambo mengi utastahimili kuyaondokea, maana adui ya mtu ni wengi zaidi.
Hii kuhemka mbele ya mtandao pia inalete uchochezi mzito na kutoa sura isiyofaana na ile kazi unayoifanya. Naomba subscribe yako, naomba a like kutoka kwako, lakini sio vizuri kupeleka uso usio wa kazi ya kusaidia unaowasaidia mbele ya macho yao, sana sana social media. Ikiwa tutabahatika na busara itakuwa ni vyema zaidi, lakini sasa kusema lugha inayotumika hapa na huyu bwana Karangu, pia kuna wengine wanaweza changamka nayo. Adui wa watu, adui ya mtu ni wengi sana. Tutakuja kuangalia ni haya ama ni haya ama ni yale yanafanya mpaka wanaosikika hapa wakichangamka. Sikiza, ni kucheka wanacheka wakati bwana Karangu Muraya anapochemka. Sikiza kicheko.
Kwaria nĩ arie. Talk in English. I can't. Niĩ ndirĩ mũthomu. Kwaria nĩ arie. Talk in English.
Ghadhabu ya kifamilia haifai kuletwa hadharani kwa umma.
I can't.
Watu wetu tunajipeleka kwa moto.
Kwaria nĩ arie. Talk in English. I can't.
Sikiza,
Kwaria nĩ arie. Talk in English. I
unapojua wewe ni public figure, ni vizuri, maana mihemuko ni hii. Ni furaha kwa wengine, ni huzuni kwa wengine. Hawa ni kucheka na kufurahi kabisa, hawana hofu. Hii yote inatokana na nini? Huku kicheko, kule lalamiko. Sikiza habari kamili.
Karangũ ũgĩkĩra kĩbia gũkũ ũkiuga hwainĩ mwega. Ndoka thaa ici na ndiroka ndĩ mũrakaru
Ngoja kidogo, ati mama unasema hoaini kama asubuhi, ndivyo nasema katika lugha ya mlima. Nimekuja mbele yenu asubuhi au jioni ya sasa, alafu nakuja nikiwa nimechangamka na ni kama ninahuzunika. Sasa hii lugha hatuipati vizuri. Mama, rudia tena.
biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ acokete kũhũthagĩra andũ hwainĩ mwega.
Hii
Ndoka thaa ici na ndiroka ndĩ mũrakaru na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ. Hwainĩ mwega.
ati unakuja ukiwa umekasirika na ni kama haujakasirika, yaani ni kama unacheka na tena ni kama haucheki, yaani unakuja ni kama asubuhi na tena ni kama jioni. Nini mama, ina shida? Tuambie. Na nimesikia ukitaja Bwana Karangu Muraya, kwani amekufanya nini?
Na ndĩ mũrakaru biũ nĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ acokete kũhũthagĩra andũ wana ũkahũthĩra wana.
Tuseme
Niĩ ndũkũhũthĩra wana. Karangũ wambirie o gũthumbũra Dithemba, niĩ ndiakwĩte ndĩna thĩna
basi. Mama anasema Mr. Karangu tangia Disemba hatujui ni gani alianza ati kusumbua huyu mama, na huyu mama anateta sana, anateta, hatujui wanasumbuania nini. Wacha tusikize tena, kwa sababu najaribu kukuelekeza.
thikũ inya. Atĩ wana ũkahũthĩra wana, niĩ ndũkũhũthĩra wana. Karangũ wambirie o gũthumbũra Dithemba, niĩ ndiakwĩte ndĩna thĩna wa magego. Karangũ ũgĩkĩra kĩbia gũkũ ũkiuga anga nĩ ũrathambithia magego. Karangũ tũgĩthumbũrana tũrathumbũrana tũrathumbũrana, Karangũ ũracoka ũrangururia ũrandoria Nairobi ũũ. Wandora Nairobi ũranjĩra njikare Nairobi thikũ inya, atĩ njetereire magego magathambio. Ngĩikara kwa mũtumia wa Niko Shomba thikũ anga inya kũu na Priscilla wa Imani kũu ũguo. Ngĩcoka rĩrĩa wangururia ũkĩndwara kũrĩa kwa magego, niĩ ona nĩ ndigagwo wandwarĩte Nairobi gwĩka atĩa, tondũ nĩ ndigagwo kĩrĩa wandwarĩte Nairobi, tondũ na mũndũ ndonire hau wandeithirie ũndũ wa na maana no wandĩko wa comba. Arabu rĩ, ona ndikĩrĩ na bata na gũteithio ĩ, ta kũndwara kũrĩa kwa magego. Wathiĩ ũngĩthambithia magego, magathambio magego mamwe, marĩa mangĩ ũngĩtiga. Karangũ nake ngwĩre, ngĩoya magũrũ ngĩcoka gũkũ gwakwa Nyahururu.
Wakwa wa Nyahururu ndoka rĩ ngĩkĩra andũ ĩhĩ Karangũ akiugire magũrũ nĩegũcokia kũndũ kũrĩkũ. Karangũ ndakũhũrĩra thimũ ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩthiĩ Karangũ ndũnjoyagĩra thimũ. Ndakũhotire Karangũ na gĩtambaya icio ciaku cia iremba cia ngoma, niĩ ndikwenda kũmenya kana wĩ mũhonoki ngũrinũ cia namba cigana rĩ, niĩ ndũkangie hakiri ona ndikwenda ũteithio ũcio waku, ona ndikwenda ũndeithie na ndikwenda magego na ndiakwĩrĩte nĩngwenda ũrahe stress na nĩguo ndĩna stress iria ingĩ. Ndathiĩ Nyahururu ndĩrakagwo nĩ andũ thiĩ ĩhĩ Karangũ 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 Karangũ, na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na wena kĩramba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo ũkĩringithie thĩ ũtige gũtũthumbũra na iremba icio ciaku mahongo mũndũ mũhe. Ũyũ nĩ mũkorino mũkora ũyũ, ũyũ nĩ cumbua, nĩ kũganithia ũganithagia na marĩtwa maitũ.
Mtazamaji na msikizaji, mengine ni mazito, ni mazito, ni mazito sana. Mpaka mama ametoa kitambaa. Najiomba uweze kutufanya fefa kupitia a subscribe na kupitia a comment. Najiomba uweze kutushikilia kupitia kusubscribe and comment, na kukaribisha tu kwa upendo, tutakuwa na furaha. Naomba tena ukaweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, tukaweze kupatana pamoja. Najiomba tena kwako katika subscribe, kushare and kucomment. A like, subscribe, share and comment. Ni kujiomba na jiomba kwako. Turudi katika habari yetu hii yote. Huyu mama amefikia mahali akatoa kitambaa na akasema hivyo, ametoa kitambaa, anafokea Bwana Karangu na kumwambia hizo vitambaa vyako, hizo vitambaa vyako, yaani keremba, hizo vitambaa vyako ni kujifanya unajifanya wewe ni wa keremba. Ndio sababu mama anatoa kitambaa yake na kukiondoa kichwani kuonyesha sura ya ghadhabu dhidi ya Bwana Karangu Muraya. Kisa hiki chote mama huyu akisema yeye ni mwenyeji wa Nyandarua, na Bwana Karangu Muraya aliweza kumfikia mpaka mule Nyandarua. Baada ya patano yake na huyu mama, alikuta huyu mama akamwambia, hiyo meno yako jinsi ilivyo inaweza badilishwa na kuwa meno, kumtoa upande wa Nyandarua hadi mjini mkuu wa nchi ya Kenya, Nairobi. Alipompeleka Nairobi, mama aliweza kupata ugeni siku kadhaa ili meno yake yaweze kulainishwa, na akachukua masiku, lakini anasema kuna bayana ya wamama walikuja wakakaa pamoja, wageni wageni, akisema kuna mmoja tu aliweza kubahatika na kumtabua, maana ndiye aliyemshughulikia katika upande wa kutengeneza meno. Hawa wengine aliungana nao hawakuweza kumsaidia, hawataji. Hivyo Bwana Karangu Muraya alipomleta Nairobi, alimwacha mikononi pia ya wengine. Mama na kilio chake anasema baada ya kushughulikiwa kuhusu afya ya meno, aliweza kurejea kwake upande wa Nyahururu, upande wa Nyandarua. Na katika mipangilio yake na daktari, mama waliafikiana atakuja kurejea ili meno yote yalainike, maana kama ilivyo kawaida unapoenenda hospitali za meno. Kwa hivyo kuna mambo hawezi kamilishiwa yote na siku hiyo au na wakati ule. Baada ya kufanyiwa kuota ama sehemu, akajipata mule kwake nyumbani Nyandarua. Tangia hapo amekuwa akitafutana na aliyempeleka akahudumiwe meno, lakini akiambulia patupu. Amejaribu kumtafuta Mr. Karangu Muraya, lakini vyote vya ambulia.
Watu wa kijiji kwa sababu waliweza kusikia, wanamtembelea mama na kutaka na kutamani kumjulia hali. Mama kwa ghadhabu yake hataki kusikia maneno ya hao watu, maana ni kama kumchekelea, kwa sababu meno imefanyika kadhaa, badala ya kuratibiwa ni kuoshwa kwanza ilioshwa, na ni njia nzuri kuosha meno, sio makosa. Walakini ahadi na agano haikukuwa akangarishwe meno, bali akatengenezwe meno. Nafikiri mama anaporudi kukula githeri meno inahemuka, anapoenenda kunywa uji meno inahemuka. Na unajua meno hata kana kwamba imesafishwa na haijatibiwa itauma zaidi. Nadhani mama meno imemkalia, lakini anayemkumbuka ni Bwana Karangu Muraya aliyemwambia kuna usaidizi ninaweza kuinulia kuhusu timba la meno. Hatujui mambo haya yanachemkia wapi mpaka mama anasema Mr. Karangu, vitambaa hizi ni za kujiwekelea, si za ukweli. Kwa nini nasema hivyo kwa mtu ambaye alijitoa kumsaidia? Kwa nini mpaka akatoe kitambaa akisema hata wewe utoe kitambaa hicho, maana si cha ukweli? Nauliza ni kwa nini? Sikiza kwa lugha.
Tũrathumbũra Karangũ, ũracoka ũrangururia ũrandoria Nairobi ũũ. Wandora Nairobi ũrathiĩ ũranjigĩra Nairobi thikũ 4 atĩ njetereire magego magathambio. Ngĩkora kwa mũtumia wa Niko Shomba thikũ anga 4 kũu na Priscilla wa Imani kũu ũguo. Ngĩcoka rĩrĩa wangururia ũkĩndwara kũrĩa kwa magego, niĩ ona nĩ ndigagwo wandwarĩte Nairobi gwĩka atĩa, tondũ nĩ ndigagwo kĩrĩa wandwarĩte Nairobi, tondũ na mũndũ ndonire hau wandeithirie ũndũ wa na maana no wandĩko wa Comba. Arabu rĩ, ona ndikĩrĩ na bata na gũteithio ĩ, ta kũndwara kũrĩa kwa magego. Wathiĩ ũngĩthambithia magego, magathambio magego mamwe, marĩa mangĩ ũngĩtiga. Karangũ nake ngwĩre, ngĩoya magũrũ ngĩcoka gũkũ gwakwa Nyahururu, Nyahururu. No karĩ ngĩkĩra andũ ĩhĩ Karangũ akiugire magũrũ nĩegũcokia kũndũ kũrĩkũ. Karangũ ndakũhũrĩra thimũ, ngĩkũhũrĩra thimũ, ngĩthimũ, Karangũ ndũnjoyagĩra thimũ. Ndakũhũrĩra Karangũ na gĩtambaya icio ciaku cia iremba cia ngoma, niĩ ndikwenda kũmenya kana wĩ mũhonoki ngũrinũ cia namba cigana rĩ. Niĩ ndũkangie hakiri. Ona ndikwenda ũteithio ũcio waku, ona ndikwenda ũndeithie na ndikwenda magego na ndiakwĩrĩte nĩngwenda ũrahe stress na nĩguo ndĩna stress iria ingĩ. Ndathiĩ Nyahururu ndĩrakagwo nĩ andũ thiĩ. Ĩhĩ Karangũ, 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 Karangũ. Na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na wĩna kĩremba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo namba cigana rĩ. Niĩ ndũkangie hakiri. Ona ndikwenda ũteithio ũcio waku, ona ndikwenda ũndeithie na ndikwenda magego na ndiakwĩrĩte nĩngwenda ũrahe stress na nĩguo ndĩna stress iria ingĩ. Ndathiĩ Nyahururu ndĩrakagwo nĩ andũ thiĩ. Ĩhĩ Karangũ, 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 Karangũ. Na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na wĩna kĩremba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo stress na nĩguo ndĩna stress iria ingĩ. Ndathiĩ Nyahururu ndĩrakagwo nĩ andũ thiĩ. Ĩhĩ Karangũ, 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 Karangũ. Na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na wĩna kĩremba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo ũkĩringirie thĩ ũtige gũtũthumbũra na iremba icio ciaku mahongo mũndũ mũhe. Ũyũ nĩ mũkorino mũkora ũyũ. Ũyũ nĩ cumbua, nĩ kũganithia ũganithagia na marĩtwa maitũ. Thiĩ na kũu na ndũkanandeithie ona waigua nĩ gũkua ndirakua, ndũkandeithie rĩngĩ, thiĩ kũu na magego macio maku. Thiĩ na kũu thumbũra ũyũ mũkora ũyũ wa mũkũrinũ. Thiĩ na kũu na ndikenda ũhoro waku rĩngĩ. Ona korwo ndoĩ wĩ hana ũguo kaba itangĩokire na ndiũkĩra tũthumbũra na iremba icio ciaku maho ndirakagwo nĩ andũ thiĩ. Ĩhĩ Karangũ, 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 Karangũ. Na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na wĩna kĩremba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo ũkĩringirie thĩ ũtige gũtũthumbũra na iremba icio ciaku mahongo mũndũ mũhe. Ũyũ nĩ mũkorino mũkora ũyũ. Ũyũ nĩ cumbua, nĩ kũganithia ũganithagia na marĩtwa maitũ. Thiĩ na kũu na ndũkanandeithie ona waigua nĩ gũkua ndirakua, ndũkandeithie rĩngĩ, thiĩ kũu na magego macio maku. Thiĩ na kũu thumbũra ũyũ mũkora ũyũ wa mũkũrinũ. Thiĩ na kũu na ndikenda ũhoro waku rĩngĩ. Ona korwo ndoĩ wĩ hana ũguo kaba itangĩokire na ndiũkĩra ndagĩrĩte. Thiĩ na kũu na iremba icio ciaku na
Inapofikia hapo, naweza kosa maneno ya kuzungumza. Nataka ucomment useme wewe unasikiaje? Huyo mama ametoa mpaka kitambaa kwa kichwa, kasema Bwana Karangu, vitambaa hizo ng'oa, toa kwa kichwa. Imefikiaje mama kachemuka akisema hizo matibabu sizihitaji? Watu wanamuuliza kama amehitimiziwa timbabu lake, anakasirika zaidi, maana sifa katika vijiji vyote mama akalainishwa meno, kwa hivyo yuko sawa, na akikuja kwako tumpatie githeri, maana alitengenezwa meno. Akikumbuka meno haiwezi kubali githeri ingie, lazima atachemuka. Nataka ukomenti hapo, ni kitu gani kinakula kingine?
Katika video hiyo yote umesikiaje na unaonaje? Mama amepurukwa na akili ama anatetea haki yake? Kwa sababu majirani wote wanajua ametibiwa meno, lakini kwake hajatibiwa. Majirani wote wanajua alipelekwa kwa matibabu, lakini bado. Yeye anasema bado, ni yeye anasema. Sinda ni kwa Mr. Karangu Muraya au ni kwa huyu mama? Ni nani wa kutusaidia kujua? Mr. Karangu Muraya anapigiwa huduma yake ya kujitoa ama ni kitu gani kinaendelea pale? Kumbuka ni michangio alichangiziwa huyu mama na Wasamaria. Mama nakumbuka kuna pesa iliweza kuchangiwa ya kutengeneza yeye meno, so anadai haki yake. Yaani ni pesa iliyotolewa haikufikiana au ni nini kinaendelea? Kumbuka hawa ni wawili wanaovutania. Ni nini wanavutania? Ni pesa iliyochangiwa haikuweza kuwafikiana ikapungua, ama ikatolewa ikafanya kazi ingine. Maumivu ya mama ni kwa sababu alichangiwa hii pesa ikiwa na lengo ya kutengeneza yeye meno. Ni pesa ilikwisha kabla ya meno kutengenezwa, au pambano lake na msamaria wake mwema ni nini? Nauliza, pambano lake na msamaria wake mwema Bwana Karangu Muraya ni juu ya meno au ni juu ya pesa au ni juu ya upungufu au ni juu ya shughuli zilizomkumba Bwana Karangu Muraya? Runinga ni yako uipendayo, huu YBN Breaking News. Naomba a like kutoka kwako na kusubscribe. Tumeachia kwa video hiyo mama akihemuka na kukasirika sana, ili tuone haki yake imefuatwa ama ilifikia wapi, iliangukia nyongo. Lalama la huyu mama ni kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuchangiwa, lakini michangio hii ni vile haikufikiana au ni kitu gani kinafanya achemuke. Next video utafuatilia, utajua mengi kuhusu makali ya huyu mama na Mr. Karangu Muraya. Ni nini kinafanya wavutane? Ni shida iliyotokea wapi?
Arabu rĩ,
Nataka kukuacha na hiyo video, tupatane kwa video itakayofuata. Naomba usubscribe na naomba ulike. Unaweza share, unaweza comment, utuambie shida unasikia wewe ukiwa wapi. Nani mkosa? Nani wa kulaumiwa? Ni nini kinaendelea after pesa kuweza kuchangiwa mama akule matibabu ya meno? Ni pesa wanavutania? Ni pesa haikufikiana? Ni nini inafanya mpaka mama anaongea kwa ghadhabu mpaka kutoa kitambaa na kufokea msaidizi wake kwa maneno makali? Mimi wako, oh yes, breaking news. Ukipenda tuite hivyo, tupatane next video. Next video.
Magego magathambio. Ngĩkora kwa mũtumia wa Nikocomba kwa Ngainya kũu na Pirisila wa Imani kũu ũguo. Ngĩcoka rĩrĩa wangururia ũkĩndwara kũrĩa kwa magego, niĩ ona nĩ ndigagwo wandwarĩte live gwĩka atĩa, tondũ nĩ ndigagwo kĩrĩa wandwarĩte live, tondũ na mũndũ ndonire hau wandeithirie ũndũ wa na maana no wandĩko wa comba. Arabu rĩ, ona ndikĩrĩ na bata na gũteithio ĩ, ta kũndwara kũrĩa kwa magego. Wathiĩ ũngĩthambithia magego, magathambio magego mamwe, marĩa mangĩ ũngĩtiga. Karangũ nake ngwĩre, ngĩoya magũrũ ngĩcoka gũkũ gwakwa Nyahururu, Ndoka rĩ ngĩkĩra andũ ĩhĩ Karangũ akiugire magũrũ nĩegũcokia kũndũ kũrĩkũ. Karangũ ndakũhũrĩra thimũ, ngĩkũhũrĩra thimũ, ngĩthimũ, Karangũ ndũnjoyagĩra thimũ. Ndakotire Karangũ na gĩtambaya icio ciaku cia iremba cia ngoma, niĩ ndikwenda kũmenya kana wĩ mũhonoki ngũrinũ cia namba cigana rĩ. Niĩ ndũkangie hakiri. Ona ndikwenda ũteithio ũcio waku, ndikwenda ũndeithie na ndikwenda magego na ndiakwĩrĩte nĩngwenda ũrahe stress na nĩguo ndĩna stress iria ingĩ. Ndathiĩ Nyahururu ndĩrakagwo nĩ andũ thiĩ ĩhĩ Karangũ, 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 Karangũ. Na inyuĩ mũtindaga mũkĩnjũria ndeto cia Karangũ, mũthiĩ na kũu na Karangũ ũcio wanyu na we na kĩramba kĩu gĩaku ũbataire ũkĩo ũkĩringithie Tiga gũtũthumbũra na irembo icio ciaku mahongo mũndũ mũhe. Ũyũ nĩ mũkorino mũkora ũyũ. Ũyũ nĩ cumbua nĩ kũganithia ũganithagia na marĩtwa maitũ. Thiĩ na kũu na ndũkanandeithie ona waigua nĩ gũkua ndirakua ndũkandeithie rĩngĩ thiĩ kũu na magego macio maku. Thiĩ na kũu thumbũra ũyũ mũkora ũyũ wa mũkũrinũ. Thiĩ na kũu na ndikenda ũhoro waku rĩngĩ. Ona korwo ndoĩ wĩ hana ũguo kaba itangĩokire na ndiũĩ kĩrĩa ndagĩrĩte. Thiĩ na kũu na irembo icio ciaku na bitiko ciaku na kũu ũguo na.